Na wageni pia studio hii ni sehemu ya wao kuweza kujitambulisha kwenu ili uweze kujua ni kina nani kabla hatujaendelea na story na misha zingine. Tuanzie huko.
Yo, naitwa Agustino Shaban Mwakyusa, kwa jina la sanaa naitwa Legastar.
Rega.
Legastar.
Rega.
Ya, Legastar.
Rega Star. Wewe utakuwa mtu wa Mbeya wewe.
Ndio. Ya, mimi mtu wa Mbeya kabisa jijini pale pale.
True that, true that. Hapo.
Ya.
Mimi naitwa James Mwigune.
James, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Ba, project yako ilikuwaje? Mara ya mwisho tumekuja hapa tupiga story nyingi sana.
Ya, mara ya mwisho nilikuja, lakini nilikuja kufanya cover song kama nakumbuka, na nikaahidi kwamba nitakuja na kazi yangu ya ndio leo pia
Utakuja na kazi yako binafsi. Yes, I remember. So project hatimaye tayari imeshakamilika na imefanikiwa.
ndio imefanikiwa kabisa.
Ai, oh yeah. So rasmi tunasema wewe sasa ni msanii sasa uko kwenye industry.
Ya, na ndio wimbo wa kwanza, video ya kwanza natambulisha.
True that, true that, true that. Umetisha. Reggae Star, mambo vipi?
Shukrani.
Shwari baba, shwari.
Issue ni aje?
Poa poa.
Unajivunia nini kwanza kutokuwa Mnyakyusa bro?
Mimi ni Mnyakyusa asili na najivunia kabila langu, najivunia utamaduni wangu. Kwa mimi ni Mnyakyusa, najivunia kuwa Mnyakyusa, najivunia kuwa Mtanzania.
Izzo Bizness ni kati ya wasanii ambao wameweza kusimamisha Mbeya vizuri sana kwenye ramani.
Ndio.
Unahisi pia unaweza ukafanya wewe hivyo kumzidi pia?
Ya, nadhani panapo majaliwa naweza nikafanya hivyo na nikawa zaidi yake, Mungu akipenda. Ndio.
Kwa kipi hasa, kigezo kipi ambacho unacho nahisi unaweza ukafanya hivyo?
Kwa kazi zangu ninazofanya, ndio, kwa kazi zangu ninazofanya sanaa, muziki, na uhakika wa kufika sehemu alipo yeye na kumpita hiyo ikiwezekana kabisa.
Okay? Hii ni project yako ya ngapi rasmi ambayo inakuwa kwenye industry?
Ndio. Project yangu hii ni ya pili ya, lakini hii ndio imeniweka rasmi.
Ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa ya nini? Trial au?
Ilikuwa kitu tuliachia kienyeji yenyeji. So ajue ile unaiachia, lakini ufiki sehemu yote ile unaiachia, sio kwa niachie.
Kwa hiyo umeiachia serious. Ni kwa sababu gani umeachia serious?
Ya, hii niko serious.
Una management au kuna kipi kimebadilika mpaka hii imekuwa serious na sio kienyeji?
Hapana, najimanage mwenyewe, yani hadi nimefikia hapa kwa uwezo wangu mwenyewe. Ila kwanza niliachia mwaka 2017 nadhani. Ya, kwa hiyo naona nimekaa kimya sababu sina management. Ila ningekuwa na management ningefanya kazi kwa mwafaka, sema itatoka labda miezi hii, labda miezi, lakini naona nimekaa nimevuta sana mwaka kuja kuachia mwaka 2019. Ndio maana kitu kama hicho ambacho kinanikosti mimi, sina management ambayo kusema itanisimamia nifanye kazi kwa muda mwafaka.
Okay.
Kwa hiyo najimanage mimi kama mimi hadi nimefika hapa. Yeah.
Umetisha. James, ulipiga covers vizuri.
Yeah.
Je, unaweza ukaperform pia nyimbo yako binafsi vizuri tu zaidi ya zile covers?
Yeah, sure.
Hem, tusikie kidogo bro.
Hii ndio wimbo ambayo naiachia, inaitwa Makisio. Oh, oh, J. Oh, oh, J. Ni ngumu kuona, ngumu kuelewa, tunakoelekea pia kuona yote ni makisio. Oh, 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 J, J, J. Ni makisio. Oh, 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 eh, eh, eh. Ni makisio. Oh, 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 eh, eh, eh. Narudia mara tatu, pendo halipimwi katukatu. I got you, I love you, I won't let you down. We ni mwanga kwenye giza, sintoweza kuteleza unavyong'ara kama tai. Kuna muda najiuliza penzi kama miujiza, umenibamba pakarai. Oh, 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 yeah. When you give me your love, I feel so alive. Hey, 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 hey. Won't let you down, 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 down. Hey, hey.
Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Oh, trust me.
Unaweza ikapigwa ngoma studio na usisikilize guitar na ukaja ukaiperform vizuri kwa kupitia guitar.
Yani inaweza?
Ikapigwa nyimbo studio.
Yeah.
Alafu jamaa akamwambia bwana hii nimeipiga studio lakini sasa utabidi ukaiperform na guitar live.
Yeah, kama hii nyimbo studio alipiga guitar producer, mimi sijapiga guitar.
Okay, alipiga producer.
Yeah.
Kwa nini alipiga producer wakati wewe tayari una uwezo huo? Kwa nini ukusema acha niingize mwenyewe?
Okay, huu wimbo producer aliniona nikiperform mahali akaniambia nimependa kazi yako, njoo studio. So tulivyofika studio, wimbo ambao mimi nilipanga ku record kidogo gitaa ikazingua kuingia.
Akaniambia anyway, kama hatujafeli hebu tufanye kitu kingine. Akawa anapiga piano, mimi na flow napiga, akaniambia hivyo hivyo flow, kaa kwenye mic, tukaanza kurekodi. So baada ya kusikiliza tukaona kizuri, basi anza kuandika. Kwa hiyo wimbo katokea hivyo.
That's okay. True that, true that. Alright, tunazidi kill time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza paka right now. Bado tuko na wasanii wetu ndani ya studio wanazidi kupiga story zaidi. Tuma comment zako kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Ni msanii gani ambaye wewe anakuinspire kwenye muziki?
Msanii ananiinspire sana Rayvanny.
Rayvanny.
Ya, na pia Rayvanny
Nimegundua mavazi yako, naona kama kodi zake kabisa.
hapana, sio mavazi tu, mimi ni ndugu yangu. Ya, tumeshare baba ndio. Lakini sema sasa ndio unajua vile mtu mambo ni mengi, ukimcheki sure.
Haiwezekani bwana. Haiwezekani bwana.
Ni kweli.
Yaani mmeshia baba afu anakukataa.
Anikataa.
Kweli mna muonekano sawa. Oh, mbona wanafanana? Wana muonekano sawa kabisa.
Yaani anikataa.
Mvua miwani watu wakuone fresh hivi.
Okay. Ni fresh eh? Okay, fresh.
Sasa anakukataa vipi yani? Ni kwamba apokei simu nini?
Namba yake ya WhatsApp ninayo. Ya, nilimtumia kazi yangu kabla sijaachia. Aliisoma, nikamtumia linki, akaiangalia. Umeona, na kila nikiwa namcheki yuko busy muda mwingi. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kitu. Sema bwana fanya kitu fulani, ni maombi ambayo nimemwomba toka muda bwana 1 2 3.
Ah, okay.
Umeona? Na sijajua sababu labda mimi ni mtoto kwa mama mwingine.
Sema ulikuwa unamcheki hata kabla hajatoka. Unajua kuna sometime vitu vingine navyo vinauma hivi.
Yeah.
Inawezekana kipindi kile bado yuko na nili wapi kule?
Na nili Nzovwe.
Nini? Ulikuwa umcheki nini?
Nzovwe. Ya.
Sasa baada ya kuona kwamba sasa hivi ka upepo kamekaa poa ndio umeanza kumcheki. Uone kama hiyo pia ikawa ni tatizo labda.
Hapana. Hapana, sio hivyo. Labda anaweza nikasema ambaye ni mlaumu sana ni mama na mzee, sababu wakupa hawajapatana. Umeona eh? Wale kwa wameshatengana, kuona mimi katika kusoma kwao nimesoma Morogoro, kuna kijiji fulani kinaitwa Mlimba. Kwa hiyo tupata chance ya kusema tuongee kama na ndugu. Ndio kuna kazangu, umeona?
Je, kumvaa hivi face to face umeshajaribu?
Nimewahi kwenda studio kwake, lakini siwahi mkuta. Ndio.
Ah, okay.
Nimewahi kwenda studio kwake, siwahi mkuta, nimemtafuta basi.
Sema it's all good kwa sababu katika hizo hizo harakati za yeye kukataa pia umefanikiwa kufanya project.
Ndio kaka.
Na unahisi inaweza ikawa ni changamoto ambayo imekufanya wewe uweze kufanya kazi ambayo imefika leo hapa hii.
Yeah, na hii ilikuwa ndoto yangu sana nije nifike hapa ndani. Yaani nilikuwa nikiangalia na furahi sana, sema mimi siku moja kwa kipaji changu ndio nikae pale.
Yeah, true that.
Ya, ndio maana nikafanya jitihada, sina management, nikajimanage mwenyewe kibari, nikapata kidogo na feature kidogo na feature, nikapata nanili hela ya kushutia, nikapata hela ya kurekodia, nikamtafuta Yogo the best, nikarekodi nyimbo, nikamtafuta Matix, nikashuti.
Una tofauti na msanii mmoja anaitwa King Shona, naye anafichaga fichaga sana akipataga. Amefanikiwa kushoot video karibu tatu hivi sasa hivi. Tatu hivi tatu eh.
Au sio? Ya.
Okay, ukiacha muziki ni mishe gani zingine unafanya?
Mimi ni machinga, ukija pale jijini Mbeya, kuulizia siku wamfikemo wapi, watakwambia kwa mimi nauza uza nguo. Ya, kuna ukuta wangu nauza nguo, ndo kazi yangu ambayo inanifanyia nipate kipato, nifike hadi kwenye sanaa.
True that.
Ya.
Sema inabidi tukae na Rayvanny vizuri tupige naye story.
Au sio?
James, project tayari umesha record studio na umefanikiwa kuweza kuweka kazi mkononi.
Ndio.
Tuhesabie ndo tushaanza safari yetu au tunapima tu? Kwa sababu wasanii wengi kazi ikiwa ya kwanza huwa wana kama wanapima upepo.
Yeah. Kikweli nilipima sana, lakini sasa hivi nimeanza rasmi. Yeah, yani itakuwa ni kazi baada ya kazi. Yeah.
Muziki unaofanya ni muziki ambao tutategemea tukukute hoteli fulani hivi. Umekaa unaburudisha wa jamaa au kwenye sauti za busara na nini. Je, umeshafikiria pia kufanya muziki huu tofauti na huo ili tuweze kutembea na mikoa mingine mingine isiwe katika mabano?
Yeah, hata nyimbo nitakayoachia itakayofuata itakuwa ni tofauti kabisa.
Itakuwa tofauti kabisa.
Utaamini, yeah.
Alright? Great stuff. Alright. Tunazidi ku kill time like nobody's business. Messi angalau sije ukauchana wapo. Yeah, easy like that. Najua njaa ni kali lakini tunadondoka mpaka tunapofika saa 12 jioni tunaposema bye bye. 5 Select bonge moja la show. We killing time like nobody's business. Na hii ni time ya kudondoka na mchongo. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Design kama tunakumbushana tuna wale wanangu wote ambao wako Mbagala. Design kama Jumamosi hii kina happen, kina happen, kina happen kinoma noma. Yes, tukutana viwanja vya Zakiem pale Mbagala kwa ajili ya good entertainment, good music kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana. Hapa namzungumzia Rostam yani Roma pamoja na Stamina Young Dee, Msaga Sumu pamoja na Nay wa Mitego. Yes, show nzima imesimamiwa na Coca-Cola.
Unanielewa? Yani Coke Studio. Yani Coke Studio ndio mpango mzima, lakini Coca-Cola ndio wanaosababisha mchongo wote uweze kwenda sawa mpaka dakika ya mwisho. So unakosaje kwa mfano? Fanya kama unafika ili uweze kuenjoy, ni bure kabisa, hakuna kiingilio, au sio? Yes, watu wangu wote wa Mbagala. Hii tukutane pale, kiroho safi. Sasa mimi natamani kujua hii ngoma yetu inazungumzia nini bro?
Hii ngoma yangu nazungumzia mwanamke aliyenipenda, lakini mimi nikiwa na hali ya chini ya maisha yangu mimi ya uswazi. Hata ngapendwa mtoto mkali ambao kwa kuna hela, nikawa namwambia
Yaani ni kama za elementary hivi la Professor J hivi.
za elementary ya Professor J. Kwa hiyo nikawa namwambia utazoea maisha huku. Yani huku si kwetu ni mbege tu.
Ah, tunaweza kusema kama huku kwetu.
Hapana, hapana.
Sio kama huku kwetu.
Hapana. Yani nimemwambia huku kwetu ni mbege, hakuna wiksi. Yani huku si kwetu uswazi ni mbege inapatikana, wiksi hakuna. Kwa niko
Wix hakuna.
So Aisha nimemwambia ishazoea swaga za mbele.
Kweli wix kule kutakuwa hakuna. Kutakuwa kuna whisky tu. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja.
Ndio kaka.
Kwa nini umeamua kuimba hivyo? Sababu nakumbuka ngoma ya kwanza kabisa ambayo ilimtoa kaka yako ni hiyo hiyo ya style hiyo hiyo ambayo ilikuwa inaitwa Kwetu, si ndio?
Ndio.
Why wewe bro na kama iwe ndo hii hapa sasa na yenyewe kwa unamzungumzia mtoto ambaye naye maisha fulani hivi hayawezi.
Yaani ngoma ya blaza na ya kwangu tofauti. Ya vitu tofauti kabisa.
Production kafanya nani?
Kafanya producer Mick Melly na Yogo the Best.
Aha. Aha.
Ya video kafanya Matrix director huyo.
Naam.
Ya.
Oya, kuhusu producer wako na wewe Yogo. Press play hapa.
Yeah. Lega star.
Yogo on the best.
Lega star. Bingiri bingiri fire.
Make Martin.
Are baadaye twende na mapene. Huku kwetu ni singere, umezoea swaga za mambere, huku hakuna whisky kuna mbege. Are katama, we mama, ukinipa na jilamba, ebu zungusha, hiyo kanga, mwenzako yaisha nipanda ni mabebe, sitaki mapenzi ya kibentene, hata kama sina pesa we, naomba unipende unijali, sitotaka unipe tomorrow, tomorrow. Penzi lilale liwe kiporo, kiporo. Alikata mama we mama ukinipa na jirambwa kuzima taa ni ushamba ila dogodogo kamelifunga dodo. Alikata mama we mama ukinipa na jirambwa kuzima taa ni ushamba ila dogodogo kamelifunga dodo. Basiringa basiringa we.
Naam, anaitwa Reggae Star right now nataka kuicheki ngoma yake. Kwa nini mahadhi haya?
Ya.
Ya, yani ya, you know, kama mdundiko fulani hivi speed nini.
Ya. Mi ndo ninavyopenda. Hata kuna nyimbo yangu moja ni perform Fiesta 2017.
Wewe tena huyo.
Ya Fiesta 2017 nadhani wanajua nilichofanya pale.
Naam.
Kwa hiyo hii ndo midundo yangu ninayofanya mimi ambayo kuwarusha watu.
Safi.
Ya, nadhani nikipanda on stage na ngoma yangu inaitwa Kaomanzira ambayo nilifanya official video. Ya, ili nawafanya watu waruke sana. Watu ambao nadhani wananijua kazi yangu niliyofanya pale moto, na akiwepo sister yangu Maua Sama, namkubali sana maana siku na perform walikuwa na Nando aliinuka kuja uniangalia. Kuna watu wanasema da kuja kuangalia hao. Umeona eh?
Safi, haina noma.
Ya.
Fresh, kilo safi.
Ndio.
James, ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Makisio.
Makisio.
Yeah.
Na producer ambaye kaifanya anaitwa?
Producer anaitwa Victor the Traveler na aliyefanya hii video ni anaitwa Muking County.
Okay, na video. Okay.
Yeah.
True that. Umemwimbia mtoto mzuri, umemwimbia nini, biashara, kazi ngumu, I don't get it.
Hapa nimejaribu kufocus kuhusu, kwa mfano wewe una plani za kesho, mimi na plani za kesho, lakini hatuna uhakika kama tuta exit. Umeona? Ila kwa vyote tunavyopanga ni makisio.
Okay.
Yeah.
True that. Alright, any time ya kupress play hapa pia Makisio on TV.
Oh, J. Oh, J. Ni ngumu kuona, ngumu kuelewa. Tunakoelekea pia kuona yote ni makisio. Oh, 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 J, J, J. Ni Kisio, oh, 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 yeah, yeah, yeah. Ni makisio, oh, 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 eh, eh, eh. Ni makisio, oh, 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 eh, eh, eh. Narudia mara tatu, pendo halipimwi katukatu. I got you, I love you, I won't let you down. We ni mwanga kwenye giza, sitaweza kuteleza unavyong'ara kama taa. Eh, eh. Oh, trust me. Ni ngumu kuona, ngumu kuelewa.
True that, Makisio kutoka kwa James. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Why location ya black nyuma alafu Kimasai na nini trend? Ilikuwa ni idea yako, ilikuwa ni idea ya producer? Natamani kujua.
Oh, idea ilikuwa ni ya kwetu wote, Mukinkamki na mimi, tukafikiria kufanya kitu ambacho ni cha tofauti kwa sababu theme ya wimbo pia, na tukaangalia tuje na engo gani, kwa sababu video zote sasa hivi ni nzuri lakini zina mtazamo wa aina moja. Tukafikiria sisi tuje na kitu chetu ambacho ni cha tofauti, yani tusicompete.
Yeah, great stuff. I like it, bro. No, yani kile kitu ambacho mtu anaweza akatamani kujua mwisho kinaishaje. So which is good.
Thank you so much.
Nipe burudani, bro. I like it when you're on the guitar.
Okay. Well, you see, love makes you do crazy things. Ask my shoes, uliza kiatu. And what I went through to buy you those rings. Ask my shoes, uliza masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina, uliza kiatu na gadheri ninavyokatafuna, eti ndo ukule baga pizza, uliza ehe, ask my shoes, ask my shoes, uliza kiatu, uliza kiatu, he, nimekopa nikupe, kumbe wewe ndo kupe, nang'ang'ana ndo tule, juhudi zangu bure. I the love should always make us strong. Yeah. But how I feel, I think that they were wrong. Ask me why. Nasema taxi nilipe, renti nikupe, nywele zisongwe Mombasa sitende, mapenzi nikupe, paka we uridhike. Ay, nasema taxi, renti, nywele zisongwe Mombasa sitende, mapenzi nikupe, paka we uridhike. Yeah, ask my shoes, ask my shoes, uliza, hey, hey, uliza kiatu, hey, ask my shoes, ask my shoes, uliza, hey, hey, uliza kiatu, yeah.
Nice, great stuff. Kutoka kwake James, design kama Alhamisi huwa hizi zinaliaga sana hizi kila Thursday. So fanya kama una watch the show every single on Thursday. Lakini hiyo ni tomorrow, right? Right now inabidi nikukumbushe pia Jumapili design kama saa 1:30 jioni ni muda wa kuicheki cheki tu. Sasa unakosaje kwa mfano ili kuweza kuweka mbavu zako sawa na kuenjoy na kuona new talents kwenye swala zima la uchekeshaji wima. So fanya kama una tune in EastAfricaTV saa 1:30 jioni pale inapofika mida ya Jumapili pili hivi, yani una chill na relax. Nice. Oya, inabidi tuondoke na short break right now. Tukirudi mjengoni tunakuja kuja CHEMBA.